Na siku ya leo mgeni wangu Chris Mwangi. Chris Mwangi is a beautiful story. In fact, in a very short while I will be sharing his photo. Nitaweka katika mitandao Facebook, Instagram, Twitter. Follow me at Massawe Japanni, Massawe double S, Japani double N. Uone yani transformation before and after. On his before photo, Chris hana meno ise. Mchafu, yani mtu, yani ai. After photo, dhuti. Yeah? Clean man, you know? Yani wacha tu, he's a beautiful story. Chris Mwangi, karibu sana kwenye studio zetu.
Asante.
Karibia mic tafadhali, usiogope mic. Najua siku hizi mic ndio imekuwa chombo chako.
Asante.
Karibu sana Chris Mwangi. Chris Mwangi alikuwa anatumia madawa ya kulevya hapo awali, lakini alikuja akabadilika. Chris, ilikuwaje?
Kwa kimombo tunasema I am a recovering addict.
Not recovered.
You never recover.
Recovering.
Yes.
Okay.
Today I am 14 years and 14 days sober.
Wow. Miaka 14 na how many months?
Siku 14.
Wow.
I entered the rehab on, niliingia rehab.
Au Kiswahili tafadhali.
Rehab huitwaje na Kiswahili?
Rehab ni rehab. Mahali pa marekebisho kama sijakosea.
Niliingia rehab March 22nd, 2005.
Okay.
Yes.
Ilikuwaje ukaanza madawa ya kulevya? Nani aliku introduce kwa madawa ya kulevya? Ulikuwa na umri gani wa wakati?
Nikipiga picha nyuma, nilipomaliza kidato cha nane.
Darasa. Class 8.
Darasa la nane, yes.
Unamaanisha class 8?
Pole.
Darasa la 8.
Pale Uhuru Estate Primary School. Nikapata 425 out of 600, nikaitwa Pumwani Boys High School.
Okay.
Hapo ndio kila kitu iliharibika. Sababu nilikuwa nataka nitambulike, hiyo alafu na ile peer pressure. Sasa kitu kimoja kikalenga kingine na tukaendelea hivyo, nikajipata niko ndani. Sababu unajua huu ni ugonjwa, sijui ndahitaji na Kiswahili, it is genetic, it is hereditary.
Okay. Ugonjwa wa kurithi.
Yes. Sasa nilipoanza, si unajua katika ujana ujana unataka kufanya hiyo peer pressure vile wengine nao pia vile wanafanya, ndio uweze kufit in.
Wanafanya. Okay. Okay.
Sasa si hapo ndio mambo ilianza kuharibika. Nikajipata nami pia niko ndani katikati, nimetumbukia, siwezi hata kujitoa. Ilibidi niende kwenye rehabilitation center. Hiyo ilikuwa hiyo huo mwaka nimetaja March 22nd.
Ulianza na nini ulipoanza kutumia madawa ya kulevya?
Nilianza na bangi.
Okay.
Yes.
Okay.
Sababu nilikuwa na train boxing.
Okay.
Sasa unapata machampe pia walikuwa wanavuta, unaona nikivuta pia mimi naweza cheza kama nani ama nani.
Okay. Okay.
Yes.
Okay. Alafu
Alafu tukaanza kuendelea ikifika
bangi ukaona haishiki sana.
unajua inafika mahali tolerance inakuwa juu.
Okay.
Unavuta, ulianza na puff mbili, unapata morning kabla uende rodi, unapiga puff, unapiga roll mzima. Sasa ikaendelea, ikifika weekend watu wanaenda ghetto iko hapo inaitwa Kiambio, watu wanaenda kupiga chamu.
Yeah.
So sababu pia ni club yenyu, ni vijana mna train nao.
Wewe pia uko hapo.
Sasa pia inakubidi uandamane nao ndio pia ufit in. Sasa hapo ndio mambo iliharibika.
So from bang to charm to what?
To everything, Diazepam 5.
What is that?
Diazepam 5 ni dawa.
Okay.
Dawa ukiwa umetoka surgery, unapewa hiyo dawa inakutuliza, unaweza kulala, inatuliza uchungu, unaweza kulala.
Ya kulala. Okay. Dawa ya surgery huwezi kuipata over the counter. Mlikuwa mnatoa wapi?
Masehemu.
Ama utaniambia hii ni town?
Masehemu. Hii hata ukitaka roho ya mtu utapata.
Okay. So ukatoka hapo kwa dawa ya surgery?
Sasa dawa unapiga masi, tulikuwa tunaziita masi D5, Kuna zingine tulikuwa zina hapana, C dawa tu imeandikwa ya yellow, imeandikwa C.
Okay. Masini macocaine. Okay. C. Okay.
Vijana wanaijua, wanaitumia.
Okay.
Kuna Roche 10 inatoshana na hiyo ilikuwa inaitwa Blue Machine, inatoshana na Headaches, but it is blue in color.
Okay. So you swallow it ama unamumunya?
Yes, you swallow it.
Okay.
Ukipiga hiyo janki, tunazitaga janki kule mitaani.
Okay.
Ukipiga janki utalewa siku 3.
We.
In such a way that moja ukienda tunazipata kule Kibra.
Na ni how much moja? Okay. So ni how much?
Sababu ki wholesale ama ki
Asi? Mlikuwa mnanunua na wholesale.
si ndio unanunua flask ya 1000 tablets and then una a tablet there.
Okay. Okay. How much is a tablet? Mhm.
Sitataja jina lake sababu najua labda bado ananisikiza, atakuzia na tenga
Okay. Uh-huh. Tablet moja shilingi 1,000.
nini flask.
The flask shilingi 1,000.
Yes, and one flask has 1000 tablets.
What?
Yes, and now I come do business.
Wewe ulikuwa unauza na pesa ngapi?
Mi nauza, naweza uza 2 bob, naweza uza 3 bob.
Okay. Okay.
Lakini Blue Machine ilikuwa inauzwa 10 bob.
Blue Machine ilikuwa inafanya nini?
Blue Machine ilikuwa noma.
Ehe.
Alafu zote hizo sasa
Inakaaje kama tu Blue Machine?
hapana, si ni headaches lakini ya blue.
Okay.
You imagine the headaches vile inatoshana hivyo.
Okay. Dawa ya.
Ya dawa ya kichwa headaches.
Yes.
That tablet, that elongated tablet.
Moja ni shilingi 10.
Yes, mimi nikiuza.
Ukikunywa, ya, ukiuza. Ukikunywa unasikiaje?
Ukikunywa unasikia yes, hata yani we ni wewe.
Mpaka unafunga macho, unatamani.
Hiyo maisha ni tatizo.
Sasa kama si ukimeza
Si haikuwa na tatizo sana.
ilikuwa ni ya siku 3. Blue Machine ile kulikuwa inakupika siku ngapi?
Si Blue Machine kwenda kupiga wiki.
Hai.
Wiki in the sense that usubuhi ukiamka, ukinywa kitu kimoto, unarudi pale ile haya jana.
Uko hai. Eh. Kitu moto chai ama kitu?
Chai, supu, uji.
No way.
Si it's a chemical. Ni dawa hii.
Ukinywa kitu moto tu kidogo sip.
Ni dawa ina kazi yake kwenye mwili, lakini sasa we umeiabuse.
What? Ulikuwa na umri gani Chris huo wakati?
Nilikuwa barubaru, nilikuwa barubaru kweli.
How old were you then?
16, 16, 16 or 15 I think.
16 years. Ilikuwa ni peer pressure, unasema marafiki zako tu.
Sasa nyakati hiyo sasa ndio unataka kukua kama nani. Hizo ndio ilikuwa nyakati the greatest name was Edward Shimali Maina. Huyo sasa ndio alikuwa na yeye the greatest bandit of them all. Sababu ulikuwa unafanya makosa kule mitaani, akisikia na kuita.
We.
Kwambia hapana, mtu afanyagi hivyo. Ukiwa na tatizo anawasaidia.
Ulikaa miaka mingapi kama an addict?
Wow, an addict. I've wasted my 20 years, my clean 20 years. Sasa ndio niko na ka young family na nimeanzisha I Am Sober community based organization,
Okay.
na tunatumai kulenga watu karibu 1 million to change the lives. Sababu unajua one addict, an addict is a dependent.
Okay. Mhm. Okay.
And then if you are the addict, Japani,
Mhm.
wewe ndio dependent.
Okay.
Alafu family yako na wale wako karibu naye au ni codependent.
Okay. Niko naye Chris Mwangi, a recovering drug addict. Ameketi sober, clean kwa miaka 14, siku 14. Leo anatusimulia story yake vile kulienda na ilikuwaje. Anasema ameketi miaka 14 na siku 14 bila kushika chochote ambacho kinamfanya afeel poa high. Na napokea ujumbe Chris, Her Majesty Wamuyu anasema, Masawe, mimi pia nilikuwa nizame katika hiyo hali kama ya Chris, lakini Mungu aliniokoa mwaka jana. Vijana, drugs wala pombe kupindukia hazisaidii popote, ni kupoteza wakati tu, kunywa maziwa na biskuti.
Biskuti inakuletea calories. Anyway, asante kwa ujumbe wako. I'm happy that you can relate. Chris, huo wakati ambapo ulikuwa unasema unatumia madawa ya kulevya, unatumia pombe na umekuwa kwa hii hali kwa miaka 20, ulipitia nini in this 20 years? Maanake kwa picha yako naona hauna meno. What happened to you?
Meno yangu niling'oka pale Jogoo Road, pale Makadara Law Courts. Rafiki yangu tulikuwa tumefanya uhalifu na yeye, alikuwa ameshikwa, alikuwa amebambwa. Tukaenda kuona kama tunaweza mpelekea chai, tumpelekee vidude vya kumpa pesa kule ndani magerezani. So katika hiyo hali kuna mama alikuwa amebeba pesa vibaya vibaya, huko mtaani tunaziitaga winchi winchi. Alikuwa na pesa mingi, alikuwa amekuja kulipa, kuangalia kama anaweza mlipia mtu bond. Alikuwa na robbery stroke one, that is simple robbery.
Okay.
Akaambiwa robbery zote mpaka huko juu High Court. So ilibidi atoke aende Jogoo Road ndio apande matatu ya kurudi town. Na Jogoo Road ziko mbili. So sisi tulimuwai tukaenda kumngoja huko, alipokuja tulikuwa tushajua nini tunataka.
Muliingia kotini mkifuatilia kesi?
Kesi ya rafiki yetu best. Tulikuwa tumempelekea hizo madiazepam, bangi, sigara. Unajua ukiwa nazo kule ndani, we ni king, una pesa, unauza.
Yeah. Okay. Okay.
Rosta moja ni one, ilikuwa inatoka 1 shilling and 50 cent, lakini ukiwa kule ndani unauza 5 bob.
Okay.
Roll moja ya bangi ni 10 bob, ukiwa huko ndani ni 50 bob.
Okay.
So unaona kuna watu wanatengeneza pesa, wanajitoa na bond ya hiyo pesa, hiyo mali haramu.
Okay.
So alipovuka Jogoo tukakuwa tunamngoja. Mimi nilifanya kupita na hiyo kibeti yake. Sasa nikavuka barabara ya kwanza nikikimbia. Nikienda kuvuka barabara ya pili nikagongwa na gari.
Ukakanyagwa na gari.
Sasa mimi nilistuka niko Nairobi Hospital. Nauliza nasa, napita huko namuuliza huku ni wapi? Naambiwa niko hospitali. Sasa hapo ndo niling'oka meno, sikuvunjika mahali popote. Lakini hapo hapo bado nilivunjika mguu. Hapo hapo nimegongwa mara tatu. Mara nne to be precise.
Kando na kwamba ulikuwa unatumia madawa ya kulevya, namaanisha kwamba ulikuwa wewe ni mwizi.
Nilikuwa mimi ni bad boy.
Okay. Si mwizi, bad boy, eh?
Sasa unajua bad boy ni kila kitu.
Okay. Okay. So ulikuwa unaiba ili uweze ku maisha yako.
Kustahimili hizo tabia.
Okay. Okay.
Yes.
Na kitu gani kingine uliweza kupitia?
Nimepitia vitu vingi sana dadangu.
Share your story. That's why you're here.
Sijui nitaanzia wapi.
The best of the worst.
Sasa kama hapo Jogoo Road nimegongwa mara tatu. I've been state visitor, nimekaa. Sasa mara ya mwisho kabisa ndio nikuje, at least ndio niweze kurudi shule. Ndio nilikuwa nashikwa, ulikuwa unashikwa. Ukishikwa ule askari amekushika atakula, akuache. Asipokula, ukiingia station kuko na OC crime.
Unapoulizwa ni stesheni gani unayosikiliza, matamshi yako ni Radio Jambo, ongea usikike, unapata shilingi 1000. Shilingi 5000 unapatiwa iwapo umeandika sehemu yoyote ile. Makinika, tumeweza kutembea counties tofauti, hatujakuja ya kwako. Relax. Just like Jesus, tutatokelezea wakati wowote. Makinika, ni stesheni gani unayosikiliza? Radio Jambo, ongea usikike. Unajua kuna watu wengine wamekosa pesa maanake wamekwama hapo kwa Radio Jambo. Hiyo si stesheni yetu. Yetu ni Radio Jambo, ongea usikike. Clear? Okay. Lakini kwa sasa katika kitengo cha Ilikuaje niko naye Chris Mwangi, recovering drug addict. Kwa kweli alikuwa bad boy. Kando na kwamba alikuwa anatumia vikali, ni kwamba alikuwa anasema alikuwa ni mwizi, lakini amesema siku hizi usemangi mwizi, unasema tu bad boy. Okay?
Alikuwa Kagula.
Kagula. Shenge. Okay, alikuwa kagula kwa wale watu ambao wanaelewa lugha. Aliweza kufungwa gerezani miezi mara mbili, safari ya kwanza miezi 6, safari ya pili miezi 3. Chris, ni kitu gani kilikufanya ukaona sasa tosha, umechosha wazazi, umechosha kila mtu around you, ukabadilika? What was the turning point?
Ilikuwa Christmas. Ilikuwa Christmas na ndugu yangu anaitwa Lemi G. Lemi G alikuwa general manager pale Windsor. Jamaa dosi dosi, akiwa akitokea hivi anakudunga tenga tenga mbili.
Okay.
Sasa on Christmas Day morning amekaa mkuona mother, kumwish Christmas njema, akiendaga job akamwachia.
Wewe ni mtoto wangapi kwanza?
Mimi last born wanne,
Eish, okay. Okay. Family of boys or girls?
oh, three boys one girl.
Okay.
Sasa brother Du akakuja akamwachia mother maziwa ilivyo ada. Mi akitoka ngamuuliza ni aje brother, kwani unanisare hivyo?
Na
Akarudi kwa pori akanipatia miti mbili.
pori ni pocket.
Pori ni wallet.
Okay. Okay.
Akarudi kwa pori akanipatia miti mbili 2000.
Miti mbili ni 2000. Okay.
Sasa kuna best wa mtaani akamsimamisha, akamuuliza Lemi G, unataka kuua brother yako? Unampatia tenga mbili ya nini?
Ni nyingi sana.
Ujamaa ukimpiga so ni kioo, ukimpiga kioo. Sababu ya akipiga, mimi napiga jet aviation fuel, mafuta ya ndege. Hiyo ndio nilikuwa nakunywa.
Hiyo
Sasa chang'aa ifanye kitu, si ndio jet?
mafuta ya ndege unakunywa.
Si hiyo ndio chang'aa hii watu wanakunywa.
Okay.
Sasa akaniita, akaniambia jo brother, sita kuitisha hiyo pesa lakini take heed. Kitu ikaniguza, alafu mother naye analia tu hapo.
Badilisha maisha yako. Oh, babako alikuwa wapi?
Babangu alifariki,
Okay. Kama we ni bad boy.
alifariki nikiwa form 1 Pumwani.
Okay. Okay.
Sasa mother naye alikuwa anaendaga hizi Al-Anon. Unajua kama alcoholics wanakuwaga na AA, hizo AA groups. Lakini sasa hawa wa codependents, the family around the alcoholic and the drug addict, wanakuwaga ana Al-Anon. Sasa hapo ndio alikutana na Dr. Joseph Mwangi wa pale Kiambu, Blessed Talbot Recovery Center.
Okay. Okay.
Yeye ndio alikuwa anaongelesha kuhusu hiyo. Sasa mpaka mother akaenda kauliza huyo jamaa, huyo daktari, wewe kijana wangu vile mambo yake mbaya, unaona kama hata unaweza?
Atabadilika.
Nikapelekwa kule. Kwanza nilidanganywa twende ukaone huyo daktari. Enyewe huyo daktari anazungumza na mimi. Mpaka at a point nilimuuliza, wewe kwani unakuaga kwetu, unajua maisha yangu yote vile iko? Sababu sasa unajua yeye ni specialist. Ananiambia kunaendaga hivi kwa maisha yako, and then hivi, and then hivi. Mpaka namuuliza, wewe kwani wewe kuja kwetu unanichunguza?
Umetumwa.
Unanichunguzaga we? Dr. Kamwangi akaniambia hapana, hii ni ugonjwa. Watu wengi unajua hawajui, nadhani hata pia we hujui. Addiction is a sickness which is progressive, chronic and fatal.
Yeah.
Ni explain.
Okay.
Yeah, sure. That's why you're here.
Progressive, the more you take alcohol or the drug of choice, the more worse your situation becomes.
Ndio. Okay.
Chronic ni kama ugonjwa kama diabetes, asthma, you never heal. Ndio maana nilikwambia I am a recovering. You never recover.
Okay. Okay.
And it is fatal. It causes death.
Yeah.
Sasa ndio panda shuka tunasemaga kule mtaani, punda si umbwa. Badala ya kusema punde si punde, nasema punda si umbwa.
Na si mbwa kweli?
Punda si umbwa. Nikaji ule mzee akanieleza, nikasema hapana. Sababu nilikuwa nauza bangi sasa, hata shule niliwacha, nauza bangi huko Jericho. Nikapata na gazeti. Hii gazeti naona wale watu Emilio Mwai Kibaki ameingia katika presidency, ameoffer an amnesty hand. Wale watu wamefukuzwa university warudi wamalize course yao, waendelee kusukuma gurudumu la ujenzi wa taifa. Nikiangalia kwa hiyo list, sababu university hakuna jina, ni namba. Namba yangu hakuna, namba yangu ni E35 1575 1996.
Okay. Yani you're a bright student, ulienda mpaka university.
Yes.
Wow.
Undergraduate degree course ya 4 years nilipiga na a record 13 years.
Wow.
Umesikia namba yangu ni 1996 but I graduated in 2009.
Okay.
Panda shuka za ulevi na kila kitu.
Okay. Ulisomea nini?
Mimi nilisomea kuwa mwalimu.
Okay.
I mastered in literature and minored in linguistics.
Okay. Wow.
Kwa hivyo ufa.
Did you practice?
No, I only went to teaching practice.
Okay.
I was absorbed by the I&M Bank Industrial Area Branch.
Okay. Okay.
Card Center, the card center.
Uh-huh.
Nikawaeleza ukweli wangu. Mimi yenyewe ni alcoholic.
Yeah.
Hivi na hivi nikapitia pitia some few interview kama tano.
Yes. Yes.
Sababu bado anashindwa huyu jamaa yuko candid. Si ndio nimekuambia you never shut the door to your history, but you use it so that you do not repeat the mistakes you did.
To learn from it. Yeah. Okay.
Sasa wakanipatia kazi kama salesman wa kuuza prepaid cards. Nikajiprove. Nikakuwa assistant team leader, nikakuwa team leader.
Okay. Okay.
And then I was nikaingia sasa kabisa kama permanent and pensionable.
Kwa bank.
Yes. Saa hii nafanya kazi hivi vile tumesimama na niko I&M Bank Industrial Area Branch.
Okay.
Niko pale back office pale na akina Vona K, akina senior.
Okay. Umesema salamu pia unatuma katikati ya interview.
Sina watu kimla kiluya luya hivi.
I know. Okay. Wow. So sasa hivi umeweza kuzungumzia na kusema kwamba uko na program una run ya kuweza kusaidia vijana ambao wapo katika madawa ya kulevya.
Yes. Yes. Definitely.
Kuna mtu anasikiliza sasa hivi, mzazi, vile unavyosema codependence.
Yes. Yes.
How do we follow you? How do we get through you? Kuna namba ya simu? Kuna sehemu unatakiwa kwenda?
Namba yangu ya simu
Okay.
ndakupa.
Okay. Utawapatia wasikilizaji.
Ndawapatia, mi sina tatizo.
Okay. Okay.
0727 84 85 74.
Shirika hili ni shirika gani, Chris?
Inaitwa I Am Sober Community Based Organization.
Liko wapi?
Liko Uhuru Estate, Nairobi County, Eastlands, Embakasi West constituency.
Okay. Watu wanalipa?
Hapana, we offer voluntary talks to the youth.
Okay.
Yani our mission is to liberate our youth from the entanglements of drug and substance abuse.
Chris Mwangi ndio nimekuwa naye ndani ya studio. He's a recovering drug addict. He's a beautiful story. Chris, unapoangalia nyuma, unajuta maisha yako kwamba uliharibu 20 years of your good life?
As I had stated earlier, ufungi mlango, you don't shut the doors from your past.
Yes.
You use it so that you do not repeat the mistakes you did.
Okay.
So I'm in the process of writing a book. Alafu na pia hiyo I Am Sober Community Based Organization Tunajaribu kufikia mandugu zetu ambao wanaumia. Sababu unajua kule mitaani unapata, unasikia mtu anasema "Ah, ule mtoto nani alirogwa na mrogi akakufa." Hapana, kunaga mtu alirogwa. Huyu mtu mwenyewe ndio hujiroga anapobugia hii kitu anakunywa kila siku.
Yes. Yes.
Anajiroga mwenyewe.
Mamako anahisi vipi sasa hivi? Is she happy?
Mrs. Teresa Mwangi, Nyagothi.
Yes. Yes.
Ah, huo ndio champ. So mwite ndio champ.
Oh. Yaani anaona Mungu alijibu maombi yake.
Ah, kuna mama anakuwaga na raha kama huyo.
Ndugu zako, dadako.
Wana enjoy sana.
Okay. Sasa hivi una mke wako, watoto?
Ah. Na mke wangu namuita Mpanasu, yani msupa.
Mhm. We, mpanasu.
Unajua ni kugeuza tu hiyo sheng msupa, unasema mpasu, lakini sasa unaweka hiyo na kuleta confusion, Mpanasu.
Okay. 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 Okay.
My firstborn daughter Sedela, she's doing good.
Mhm. Okay. Okay.
My second born son Ramsey, and my last born Raphael.
Mhm. Okay.
Jamii gangari hiyo.
Okay. Wow. Cha tushike simu moja mbili kabla kuondoka. Radio Jambo, nazungumza na nani? Yes, Olvi, swali lako tafadhali. Salama, swali lako? Mhm. Mhm.
Yes.
Thank you. Radio Jambo, nazungumza na nani? Fiti sana Jackson, swali lako? Yes. Okay. Okay, safi, tumepata swali lako. Radio Jambo, nazungumza na nani? Hello? Okay. Kakamega, Kangemi, na ni wazi kwamba maeneo mengi tu kuna tatizo la madawa ya kulevya, hata mjini Mombasa by the way, kabla sijasahau. Sijui kama shirika lenyu linaweza linatembea katika maeneo tofauti na kuweza kusaidia vijana ambao kwa kweli wamezama katika mahadarati.
Shirika letu kweli linatembea, lakini tunatumia platform ile tuko nayo ya boxing.
Mihadarati, samahani. Mhm. Ndio.
Tunatembea kwa majim, lakini hata watu wa hiyo area wanakaribishwa kwa hiyo boxing gym, sababu watu train kutoka saa 11 hadi saa 1, lakini hiyo time hatuwezi pata.
Okay. Mhm.
Sasa si huenda saa 8 hadi saa 12 kila Saturday.
Okay.
Tushatembea Jericho, Ruaraka, Mbotela, Kayole, Kariobangi. Nimesikia kuna mtu ameuliza Kangemi.
Ndio.
Kangemi ni tarehe 1 mwezi wa 6 pale Kangemi Boxing Club.
Okay. Mhm.
Yes, niko na diary yangu ya mwaka hata imejaa kila Saturday.
Okay.
Yes.
Unatembea maeneo tofauti.
Natembea nafanya hiyo voluntary talk, nahamasisha tu, unajua my people perish because of lack of knowledge.
Absolutely.
Yes.
Yeah.
Naenda nikiwaeleza.
Maneno yako ya mwisho Chris Mwangi kwa sababu ya muda.
Kwa vijana, you are the future tomorrow. Na Tusker vile wage imeandikwa baada ya kazi, tuache kuipindua.
Mm.
Watu wanaipindua sasa imekuwa badala ya kazi.
Okay. Mm.
Na hakuna mtu anakuforce kutumia hiyo drug. Hata kama ni hiyo peer pressure, hakuna mtu atakuforce, atakuweka pombe kwa mdomo kama mbuzi ya kumwagilie.
We mwenyewe.
Wewe tu, wewe tu. The only alcohol you can control is the alcohol that is in the bottle.
Mm.
Once you partake it, gone case.
Kwisha. Yeah.
Kwa hivyo tujaribu tuepukane.
Okay.
Yeah.
Okay. Thank you very much Chris kwa muda wako. Asante sana kwa kuja kutuelimisha na kutupatia usaidizi. Nambari yako ya simu tena kama ungerudia tafadhali, 07 27 84 85.
27 84 85 74.
Okay, nambari ya Chris. Ameweza kusaidia vijana wengi ambao wamekuwa Katika janga la mihadarati, ungependa kupata usaidizi, nambari yake ni 07278485 74.
74.
Absolutely. Nasema asante sana kwa wale wote ambao wameweza kusikiliza kipindi kuanzia saa 4 asubuhi kutoka Jumatatu. I don't take it for granted. Unachangia kwa simu, akina Edgar Ngula, kikosi cha Silas Imo Jakoyugi, Njoroge Maina, wote ambao wanachukua muda wao kutuma SMS, kupiga simu, kuchangia kwa vyovyote vile to make Bustani a great show. Nasema asante sana. Tuonaneni Jumatatu majaliwa ya Mwenyezi Mungu.